Bima Pub, urahisi wa maisha.
Na sijui kwa nini yule mtoto itakuwa kuna watu tu wanamloga. Shida moja, Marioo hana watu sahihi wa kuloga. Mimi ndo nachonikeraga hapo. Kuna watu, nataka nitumie nafasi hii, kuna watu mnawafirisha watu wasimrudie Mungu na wasimjue Mungu Zari, kwa sababu ya kuhukumu. Mtu unapomwona mtu ameingia kwenye imani, ukipendezewa, kuwa naye karibu.
Umefanya nini?
Nilisemaga Marioo anatumia losheni, ndio kosa hiyo.
Ndio ukablokiwa.
Ani block Marioo. Ndugu yangu sana alikuwa, lakini nafasi wachukue.
Losheni ya nani sasa alikuwa anapaka?
Sasa sijajua sasa kama ya Paula kama mama mkwe Kajala.
Kajala. Umeposti picha ambayo hiyo picha imezua mshangao mkubwa sana, mpaka mimi nimepigiwa simu na watu hadi nje ya nchi wanaokujua. Ukiwa kanisani kwa Pastor Nick Shaboka na Mtume na Rose Shaboka.
Mtume Nick Shaboka. Na sio pastor tu, anaitwa yule anaitwa Apostle au Mtume Nick Shaboka pamoja na au daktari, maana juzi wame graduate udaktari, unaona vizuri baba na mama. Kwa hiyo sasa ndio waona imezua taharuki ya nini?
Wengi wamenipigia simu, Zari imekuwaje?
Kufanya nini?
Sijui sasa ndio tujibu sasa. Maana hata mimi nimebaki na mshangao.
Kwanza niwaambie watu wasipate pressure. Nimeona hiyo picha ikitembea. Mimi ndo nimeposti mwenyewe kwenye page yangu. Unaona vizuri kwa sababu
Lakini na mwenyewe pia baba yako wa kiroho na mama yako wa kiroho wameposti.
wamepost. Na nichukue fursa hii kwanza kuwashukuru. Unajua ukiona umepostiwa kwenye page ya pastor, daktari mamangu Rose Shaboka, sio jambo dogo. Ni jambo sifa na utukufu wa Mungu ambao Mungu akipekee. Na ule ni upendo wa dhati. Mimi nawapenda wazazi wangu. Nawapenda, nampenda sana Apostle Nick Shaboka pamoja na mke wake Pastor Rose Shaboka. Nawapenda na wananilea kimaadili pia. Kwa sababu ukiambiwa kulelewa kimaadili Zari, sio mpaka mama akuzae. Hata ile kuambia mwanangu hiki acha, mwanangu fanya hiki itakupendeza zaidi, bado mtu anakulea kiroho na kimaadili. Kwa hiyo mimi kwenda nilikuwa miongoni, nikasema leo ngoja niende kwenye ibada. Sijawa nyumba ibada. Nisema kama ungenikuta hapa nimeenda sehemu ya starehe. Sawa, lakini nimeenda nyumba ya ibada nikasema ngoja leo niende. Kulikuwa na siku tena, siku simu yangu tuko kule ningekuonyesha kitu ambacho kipo pale. Kulikuwa na somo. Mimi nimeenda kwenye ibada, nimeshiriki ibada vizuri kabisa. Na sio mimi, nilikuwa mimi na wadogo zangu, nilikuwa na dada zangu wengi tu. Kwamba bwana twendeni leo kwenye ibada. Basi mimi nikasema hapana, hata kama nawapeleka kingoja niingie na mimi nipate ibada. Nikakaa. Nashukuru Mungu aliona upendo wangu kwa nini nimeenda na nimesiba. Sasa ile picha wanaona vile nimeitwa kwenye madhabahu, sawa? Kwenye ito madhabahu hata baba pia ameshangaa, kumbuka vipi? Lakini nimefurahi kukuona, njoo mwanangu nikuombee. Ndio nikaenda pale, akaniambia piga goti, akawa ananiombea. Unaona vizuri, Mungu akubariki kwenye kazi zako, kwenye biashara zako, kwenye mambo yako, Mungu akufungulie. Sasa mimi kuposti kwa sababu nimeambiwa niombewe, lazima ninyoshe mikono nini juu, na nikiangalia napokea. Kuna utukufu unauona, unaona vizuri Mungu anabariki. Nikapokea, mimi naamini kwenye Mungu mmoja. Kwa hiyo nikapokea vizuri kabisa baada ya kuombewa, ndio zile picha ambazo watu wanaona wametrend. Sasa sikujua kwa upande wa pili wao wenyewe walikuwa wamehisi kitu gani.
Na unavyokuwaga unawaambia watu watulie kwenye madhabahu, ulikuwa unamaanisha hii ambayo umeifanya wewe?
Kabisa yani madhabahu umesikia hapa unaona kuna madhabahu ya moto. Kwa mamangu Rose Shaboka kuna madhabahu ya moto pale. Kwa hiyo maana mtu atulie kwenye madhabahu. Na hapo na Zari mimi niwaambie kitu watu. Watu nataka niongee neno kubwa sana. Hususani kuna watu, nataka nitumie nafasi hii, kuna watu mnawafirisha watu wasimrudie Mungu na wasimjue Mungu Zari, kwa sababu ya kuhukumu. Mtu unapomwona mtu ameingia kwenye imani, ukipendezewa, kuwa naye karibu. Unaona, mpongeze ili asijione, asirudi kule ambapo anataka kufanya nini, kurudi. Lakini naona sasa hata kama ningekuwa mtu una nia ya kusema kwamba ngoja na kweli nifanye hicho, kwa kazi yake ya watu huwezi kufanya. Kwa hiyo unakuta kuna watu wengi wanauenda wanatamani kurudi kwa Mungu, lakini kutokana, unaona vizuri, na watu kuziakiwa, ndio maana watu wengi hawawezi kufanya nini? Hawezi kumrejea Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo maana mnakosa, nyinyi ndio mnajitia mikosi, unajua. Kwa sababu watu wako tayari kumrudia Mwenyezi Mungu, wako tayari kuonyesha ukuu wa Mungu, lakini kuna watu ambao mnakuja mnawaziaki watu, mnawatolea kashfa watu, hamjui maisha ya mtu, hamjui background ya mtu, hamjui chochote, hamumsaidii mtu chochote. Kwa hiyo unakuta watu wengine mnarudisha watu nyuma. Mwacheni mtu. Mtu anapokuja kwenye nyumba ya ibada usimshangae. Hata we na nini? Na mikucha. Au sema dhambi zangu zinanuka perfume. Lakini hakuna, ile ni nyumba ya ibada, kila mtu anafanya nini? Anaruhusiwa kwenda. Hata wewe Zari penda kukaribisha kwenye madhabahu ya moto. Fika.
Asante sana.
Karibu Sali.
Na kwa kumbuka nakuona unajitahidi sana kuhamasisha watu sana kwenye dini. Niliona hata ulimsifia Mtume Boniface Mwaposa baada ya kujaza pale.
Nimemsifia. Nimemsifia. Yaani mimi Zari chochote kinachofanya unajua kuna watu, nataka nikwambie kitu Zari. Watu wengi mimi wanijui.
Watu wengi mimi wanijui, wanavyoishi mtandaoni, mimi ninavyoishi ndio wanajua maisha yangu. Lakini wakipata bahati ya kukaa na mimi hata masaa mawili, wataniomba samahani. Kila mtu ataniomba samahani kwa sababu sio huyo Kumbuka wanaomuona wao, sio Kumbuka wanaomjua wao. Zali mimi watu wanasema ajisemee mtu mwenye hofu, bali mimi najisemea nafsi yangu, mimi na hofu. Mimi naguswa. Yaani maisha hao wanaomuona Kumbuka tofauti na Kumbuka ambao huyo unamuona hapa. Ni vitu viwili tofauti. Ile ni identity card yangu unayoona mtandaoni. Yaani yule ndio Kumbuka. Ili wewe utanifahamu, ungenifahamuje ningekaa kimya, ningepoza kama lemu. Unaona vizuri eh? Ungenifahamuje mtu alipata stroke, ungenifahamuje? Lakini kwa sababu, lakini kufanya kazi ile haitofautishi mimi kwamba maisha yangu mengine nisimjue Mungu au nisiwe karibu na Mungu. Kwa hiyo kuna watu wengine wanahukumu mtu hamjui, haumfahamu, je ukaa na mtu, hujui historia yake, hujui tabia yake, unahukumu tu. Kwa hiyo mimi nawaambia nasema kesho tutawakuta wengi sana. Kama kweli kuna kuonana kesho, tutawakuta watu wengi sana hawa wanahukumu wao ndio wanachomwa. Lakini sisi wengine tu baridi tunapita tunanesa tu. Sababu Bwana yuko ndani yetu. Na siku zote dini ni imani. Kwa hiyo mimi kwangu nasema kawaida sana na ataendelea kuniona sana.
Maanake hawajui hata kama unashindaga mtandaoni. Mimi ndo nilikuwa mtu wa kwanza kutumia ile issue ya kina Juma.
Mimi sijui, yani kuna watu wengine Zari wanajua mimi labda nashinda sana nini mtandaoni. Wewe una vitu vingapi unanitumia mimi? Unaambia unaona ukiona, unaambia mimi sisi sijaona hata kitu kimoja. Yaani mimi nikiingia mtandaoni, ujue na dili na ninachoenda kukifanya mtandaoni. Nikitoka hapo, mimi ndo mtu pekee si view status ya mtu. Sijawahi to kufanya nini. Sina TikTok, unaona kwa sababu bibi yangu TikTok, sina Facebook, mimi Instagram kuposti shughuli zangu, mambo yangu nimemaliza hapo, huyo nimetoka. Kwa vitu vingi mimi vinanipitaga. Wewe ndio ulitumia bwana, watu wanauana huku, wengine wanapigana pigana ngumi kama rede hivyo. Lakini mimi siku hivi vitu mimi sio vitu vya maisha yangu.
Lakini baada ya kukutumia ile wewe ulisemaje? Nakumbuka kuna kitu uliniambia.
Nilikwambia nini? Nilikwambia nini sasa?
Uliniambia kiki.
Nilikwambia nini?
Kiki uliniambia.
Pale kulikuwa na pande mbili. Juma alikuwa anavuta upande wake wa ugali, unaona aendelee kustiliwa, na huku nao alikuwa anavuta upande wa ugali waendelee kufanya nini? Kustiliwa. Kwa hiyo pale kulikuwa na pande mbili. Ndio maana nikakwambia mimi hamna kitu hapo. Wanapigana napigana hivi. Ngumi mwanaume akunji hivi. Unaona ngumi konzi. Kunja ngumi mkono. Tulie. Hii mishipa itakuwa isimame, kunja ngumi. Ndio ngumi.
Na ile kwa kumalizia ile posti ilitembea sana kwenye baadhi ya mitandao, ilikuwa inasema kwamba usikubali tajiri akakutuma kitu cha kukudhalilisha.
Na wewe ukajua kama iko kitu cha kudhalilisha ukakifanya, atakudharau sana.
Nafikiri
Ndio maisha, message iko hivyo. Yaani usikubali tajiri akakutuma kitu ambacho kitakudhalilisha. Na wewe ukajua kabisa moyoni kwamba kitu mimi kinanidhalilisha, yeye kinanidhalilisha. Kwa hiyo tajiri yeye atachofanya atakudharau sana. Kwa sababu cha kwanza first ni wewe, utu wako. Unaona vizuri eh? Na hapa ndo nataka nitoe tamko moja. Kuna watu wajitafakari kwenye utu. Nadhani kupitia vinavyoendelea majibu kamili mtajua. Unaona vizuri eh? Nani pumba, nani mchele. Si unaelewa vizuri eh? Kwa hiyo pale utakuja kuona kabisa, linda sana utu wako Zari. Fanya kazi global. Chochote. Yaani upate 100 pa shilingi 10, shilingi 50 ni ya kwako. Hainaga hiyo, ya kwako hiyo, Mungu amekukadiria ndio riziki yako. Kwa hiyo ishi hivyo.
Kuna kitu gani upuka hata iweje huwezi kufanya? Na watu waambie wewe una beef na nani katika mji huu kabla hatujamaliza mwaka.
Mimi sina bifu, sina bifu na mtu. Kwa sababu mimi mtu mwenye bifu na mimi unapata bifu na mimi wakati gani? Tunakutana wapi? Mpaka upate bifu na mimi. Zari mimi na mdomo mchafu. Mimi Zari nina matusi ambayo hujawahi kuyasikia tangu umezaliwa wewe. Tangu nchi pata uhuru huyu. Unaona vizuri mimi na mdomo mchafu Zari. Ile jalala la kigogo linasubiri. Chanika kule. Na mdomo mchafu, mahakama ya Spenko kumwaga maji machafu Vingunguti anasubiri. Lakini na uwaga najiepushaga na vitu vingi sana. Ndio maana unaona mimi na maisha yangu mengine tofauti. Ndio maana kwamba ukimwona mtu amegombana kumbuka, unagombana kumbuka wapi? Mimi sionekani sehemu ambazo watu wanaonekana. Siendi sehemu ambazo watu wanaenda. Mimi na maisha yangu mengine kabisa nje ya social media. Kwa hiyo mimi na maisha yangu mengine nje kabisa hata kazi yangu ninayofanya utangazaji. Kwa hiyo nina life yangu nyingine ninayoishi. Na ndio maana mtu mwingine anabaki kunidovua dovua, hanijui, hanifahamu, Zari wewe unajua. Na siongei kwa sababu yeye wewe mshikaji wangu, hapana. Mimi si hayo, sio maisha yangu yani. Na siwezi kufanya kitu cha kuweza kufanya kumsujudia binadamu mwenzangu, never ever. Siwezi. Siwezi kumsujudia mwanadamu mimi ambaye akienda kutoa haja kubwa na kuchutuma.
Kwa hiyo sio chawa.
Haitakuja kutokea. Na ukiona mimi yani nataka kusifia kitu, hiyo nataka kitu kwa muda huo kwako, sio kwa chawa. Ah, siwezi. Hiyo ishapinga na watu, kila mtu anajua. Ndio maana uone kwenye list ya wapumbavu huwezi kunikuta mimi mpumbavu. Huwezi kunikuta. Kwa sababu na riziki yangu, napata riziki yangu na watu wangu, nakula vizuri, naishi nyumba nzuri, naendesha gari nzuri. Sasa nataka Mungu atende nini Zari? Anipe gunia la misumari juu nilibebe. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Riziki anatoa Mwenyezi Mungu bwana.
Kwa hiyo siwezi kufanya mkumsujudia mwanadamu mwenzangu, nikamlembe lambe sio, nikaeke bango, nikaeke viti, nikaeke speaker, niweze kumsujudu mtu anipe hela kula. Ule utumwa ule. Kama unathamini kazi yangu tufanye kazi. Mimi tufanye kazi. Bwana nimekuita kuna kazi yangu 1 2 3 4, weka baoni hapa hela yangu, fanya kazi, nitume. Kwa kazi nitafanya ili nipate hela yangu ya halali. Sio nikakuongelee wewe, kafanya. Kwanza mimi mdomo mwingine mdomo unaniumaga, mdomo wa chini unaniuma, huku unaniuma. Unaona vizuri? Yaani zali mdomo wa chini nikiongeaga sana kwa mtu ambaye nilipi, yani unaniuma kweli yani. Si unaona bora nimuongelee Walito hapa, atanijua nikitoka hapo ongo mbaya tajiri. Unaona vizuri tajiri wangu nitaambiwa twende ukale wapi? Nenda Zanzibar, kalale saizi, kwanza hoteli naenda nalala. Wewe na wewe kuweza. Si utapelekwa kwa Shigongo pale Atram ulale.
Kumbuka hongera kwa Mr. Right. Sasa naenda kuuliza maswali yangu ya mwisho. Nani producer bora wakati mwaka tunaelekea kumaliza, inshallah tukuingia kwenye 2025. Nani producer bora wa mwaka? Ukiambiwa kumbuka taja producer bora kwa mwaka huu 2024, utamtaja nani?
Ramata. Hamna mwingine. Ramata. Afanya vitu vikubwa. Angalia watu ambao wako nyuma ya Lamata Village. Lamata. Producer bora ni Lamata. Yaani hiyo iko wazi. Unaona vizuri, na tuseme kwa sababu kazi yake inafanyikana inaonekana na roho pia. Yaani mimi roho ya Lamata. Unaona vizuri roho yake. Lakini vile anavowapa ugali watoto, Mungu anamruzuku yeye, yeye anagawa watu wengine. Kwa hiyo 2024 producer, the best producer Lamata.
Nani mtangazaji bora 2024?
Kwa wakike sawa kiume.
Kwa wa kike.
Alia, unaona vizuri eh? Alia, huyo
Nani msanii bora wa kike?
msanii bora wa kike.
Kwa 2024 kwenye playlist yako, yani haipiti siku lazima umsikilize. Huyu wa Bongo Flava, tutakuja wa Injili.
Msanii bora wa kike. Aisee bwana, mimi kipekee kabisa naye sitaki kuwa mchoyo, nitampa tu dadangu. Anapambana. Nandy anapambana. Nandy anapambana. Ana deserve Nandy. Unaona vizuri. Yaani hilo sitaki kuficha, amefanya makubwa sana Nandy 2024. Unaona vizuri. Japokuwa wako wengi Zuchu yuko ndani, lakini Nandy 2024 amefanya makubwa sana.
Kwa wa kiume
Kwa wa kiume apewe tu Marioo. Lakini yani hiyo iko, lakini yani the best kabisa, yani amefanya vitu 2024 amefanya vizuri. Marioo achukue tu. Marioo achukue. Yaani Marioo achukue, mnyonge mnyonge, japokuwa kaninunia na mwanamke wake Paula wote wameniblock, lakini achukue. Maua yake tumpe, Mungu ndo anajua.
umekublock, umefanya nini?
Nilisemaga Marioo anatumia losheni, ndio kosa hiyo.
Ndio ukablokiwa.
Ani block Marioo. Ndugu yangu sana alikuwa, lakini nafasi achukue.
Losheni ya nani sasa alikuwa anapaka
Sasa sijajua sasa kama ya Paula kama mama mkwe Kajala.
Kajala. Ila unamkubali.
Sana Marioo mimi mwanangu, na anajua mimi nikimpendaga mtu nampenda. Yaani mimi sio mnafiki zaidi, nikimpenda mtu nampenda. Hata kama ulifanyia kipi nakupenda hivyo.
Kwa hiyo sasa unampa ujumbe gani akusamee ili akublokue?
Nani Marioo? Marioo alinipigia simu kwa mwanangu mama kuniua hewani, nikamwambia Marioo mimi na wewe ndugu. Sawa bwana, haina shida. Unaona vizuri. Marioo unajua ana kinyongo. Marioo akikuwa kinyongo ile kama kitunguu swaumu. Hata uoshe mkono vipi bado kinanuka vile vile. Tayari. Marioo ni nini bwana? Nitumie muamala bwana, ni block ndugu yangu. Nilikuwa nakulaga tano tano zake. Kwa hiyo umefurahi kublokiwa na Marioo.
Wewe mwenyewe hodari kublock wenzio.
Marioo. Na haja ni block hivyo ila tu kani block hata kusemesha chochote. Lakini mshikaji wangu yani katika watu ambao 24 namkubali. Amefanya kitu kikubwa sana. Marioo tumpe tu maua yake kusema kweli. Yesu unajua ile 225. We 226. Tunadunda tu acha we. Kafanya vitu vikubwa sana Marioo. Na sijui kwa nini yule mtoto itakuwa kuna watu tu wanamloga. Shida moja Marioo hana watu sahihi wa kuloga. Mimi ndo anachonikeraga hapo. Marioo angekuja kwangu mimi nikampeleka huko tukaingia zetu Ngende, Ngende tukaingia Kolelo, kwa Kolelo tukaingia zetu Makete. Upo Makete huko Njombe huko. Ukifika kule mganga anakuongesha umsikii, unasikia baridi. Mdomo hivi kama umepigwa makofi na mama kufikia. Wewe unafanya mchezo nini wewe? Marioo anafanya kazi kubwa wewe. Marioo mtu Marioo anafanya, yani nakwambia Marioo anafanya kazi 24, Marioo kafanya kazi kubwa zari. Maua yake apewe. Yaani angelipata mtu kama angelipata tu, yani mimi asineke benchi la kuongea, angeleka benchi la ufundi la kumkaanga. Si unaona anafanya kitu kingine anaonekana kama vile anaimba Anaimba nanili tu Tenzaloni, kumbe anaimba muziki mzuri na anafanya vizuri. Hiyo watu wanafanya nini? Unamjambia. Unaona watu wakubwa mbwi wanamjambia. Bora wa kike kwangu mimi 2024 nampenda sana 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 sana. Dada yangu MC hiyo inaitwa MC nani? MC Neema. Kitu kama hicho. Jina kitu imetoka ni MC, ningekuwa na simu hapa ningeona MC Neema, Neema Lina, unaona amefanya vizuri.
Wa kiume?
MC wa kiume bora wa mwaka kwangu mimi Nsena. Nsena amefanya kazi nzuri sana. Yani Nsena amefanya kazi nzuri sana sana, anafanya kazi nzuri. MC kato kisha kato ni kitu kama hicho. Maji lake ndani limekaa kirugaruga na ndugu yangu kato kisha baby. Anatisha na anafanya kazi nzuri. Mimi mtu wa kugawa maua kwa ndugu zangu. Anafanya kazi nzuri sana, kazi ambayo inaonekana nzuri sana.
Mwanasiasa bora gani ambaye kwako wewe ni number 1 unampenda na katika ibada uachagi kumuombea?
Sasa sinajulikana, si babangu Kassim Majaliwa, kuna nani ninayempenda? Rais wangu, makamu wa rais na waziri mkuu wangu. Wengine wote tutakutana Paradisko. Si ndio wanajulikana hivyo? Rais wangu Samia, Daktari Samia Suluhu Hassan, makamu wangu Mheshimiwa Isidori Filipo Mpango na waziri mkuu wangu Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Hao ndo top 3. Wengine tutakutana huko.
Kumbuka unaonekana unampenda sana Elizabeth Michael. Kuna siku moja ushai kumzungumzia vizuri sana, na katika story ambayo mimi nimeiona jana mtandaoni, nilichelewa kuiona, ya alienda kutengeneza ward ya watoto.
Odi ya watoto wenye saratani.
Hivi ulivyoona vile kichwani mwako kilikujia nini?
Kwanza amewakabidhi watoto wake kwa Mungu. Kwa sababu watachoenda kuwafanyia wale, ameenda kuwafanyia, ameenda kutoa baraka kama kwa watoto wake. Lakini ukiambia siku ile ni siku ambayo binti yake alikuwa anafanya nini? Anazaliwa, anasherehekea birthday, kumbukizi yake ya kuzaliwa. Kwa hiyo mimi kwangu niliona kwamba amewakabidhi watoto mikononi mwa Mungu. Yaani maumivu ambayo anapitia wale watoto nini, ameona kama faraja ya kwenda kutoa sherehe nao. Kwa hiyo mimi nimefurahi kikweli. Nimefurahi na ukikaa na Eliza ambaye ni mama yangu, yaani unaona kuna kitu. Eliza yule miaka hiyo tofauti na Eliza sasa hivi, mabaya mama G. Yaani una kitu, yaani akili ya Eliza imekuwa kubwa, lakini pia ana maono, unaona vizuri. Yaani sasa amesha kwenye ile mama. Sasa ukishakuwa na watoto wawili, wewe ni mama, unaona vizuri, mama tayari kwa shajua kwamba mimi ni mama. Yaani mimi kama kitu kizuri. Sina shida kumuongelea sana mke wa bosi wangu, lakini nikiongea sana nitaharibu, lakini amefanya kitu kizuri, kizuri, kizuri sana mama yangu. Yaani hivi yani. Ile kumbukumbu amemkabidhi wakabidhi watoto mikononi mwa Mungu ili walindwe. Kwa pale kila mtu anemgusia watoto wake kwa ubaya, wewe utasema na Mungu kwa sababu ameenda kuwafanyia watoto ambao pia Mungu anawapenda.
Nikikupa nafasi ya kumzungumzia bosi wako Majizo, ni mtu aina gani? Sekunde moja tu.
Da, mkurugenzi wangu mimi bwana, unajua ni mshikaji kwangu mimi. Mimi mshikaji. Alafu cha pili bosi wangu mimi na uhuru kumwambia chochote muda wote. Yaani mimi nikaa sehemu hivi nimekaa nimekula nimekunywa. Nikasema tu hapa nataka bosi alipe bili. Muda huo unamtumia. Tena mimi siongee na mshua vipi? Akiwa namshukuru Mwenyezi Mungu, namshukuru na hii interview akiiona, tashukuru sana. Bosi wangu mimi alinisaidia kipindi kigumu sana mimi. Unaona vizuri sana nilipita kipindi kigumu sana. Lakini yule mshikaji mimi simchukulii bosi kwa sababu huo bosi hata yeye mwenyewe apendagi kuitwa bosi. Sisi tunaongea kishikaji, marafiki yani. Yaani mtu mmoja kwanza nashukuru ananielewa mimi kuliko hata umwambie nini. Usikumbuka. Yeye anamjua kumbuka vizuri kwa sababu anajua bosi wangu mimi akikaa naye dakika 5 Majizo anakujua kama yeye kichwani wewe zumbukuku ulimwengu uko huku. Ukikaa naye dakika 5 anakujua kama yeye kichwani wewe una akili. Kwa sababu ni mtu ambaye muda mrefu akili yake inazunguka, anatafakari vitu vikubwa Majizo. Kwa hiyo hata ukienda pale ukienda kuingia kitu cha pumba, dakika 5 anajua kwamba huyu kumbe uwezo wako wa kufikiri uko hivi. Lakini alinisaidia kitu kikubwa kwa sababu ananiambia kumbuka nikaga na wewe mimi najua una akili nyingi. Natamani geto juu una akili nyingi. Naambia bosi one day one time. Wakati wa Mungu utafika tu. Unaona vizuri, mradi ukinijua wewe na ukiniheshimu wewe bosi wangu inatosha. Mimi yani na uhuru kwa mkurugenzi wangu chochote. Chochote. Yani kusema hivyo vizinga. Bosi wangu mimi kama angekuwa ni kweli kweli kabisa yani vizinga, mimi naongoza. Kwa sababu bosi hivi na nikimwambia kitu ailembi dakika 5 nyingi.
Hajawahi kukublock.
Sababu hawezi kuniblock bosi wangu. Sasa akiniblock anataka nini nafikiri? Sina mfuata kwake. Wewe unanijua mimi zimetimia. Sasa nikuta getini pale, nitakuwa mimi na nini mtu wa garden wa Lulu. Naogopa nini wakati bosi wangu? Ndio la bosi inavyotakiwa. Sasa nikale wapi? Nikazalilike na bosi wangu upo mkurugenzi. Ushaambiwa Francis Majizo, mkurugenzi ambaye anamiliki jengo la radio East Africa. Hakuna. Unataka nini sasa hivi?
Mimi namshukuru Mungu kwa sababu yani mimi maelewano yangu na bosi, hata kwa sasa nimpigie mkurugenzi, sasa hizi hapa Zari ana shida 100,000, ungetumiwa hapa hapa sasa hivi. Sio shida zake, anajali, anasikiliza mtu, lakini hata kama kitu kwa wakati huo ana atakwambia subiri. Lakini atafanya. Kwa sababu ni mtu ambaye anapenda kusikiliza vijana wenzie. Ndio maana nasemaga sio bosi, mshikaji. Yaani bosi unakuja kwa sababu tu ndo anamiliki, ni bosi wako anakulipa mshahara, lazima umuite bosi, lakini mshikaji, rafiki fulani, au wake apewe. Babaji, naomba sasa hii kuongea kote naomba ile speaker ile moja ya Jizo. Maana sio naongea hivi, nipe speaker, nipe ile speaker ile.
Haya, huyu ni Daktari Kumbuka. Nani mwandaaji bora wa tuzo hapa Tanzania? Ukizungumzia kwa wanawake, anaandaa tuzo, anaandaa sherehe ambazo zinawafanya wanawake kama wanaenda kutoka out mitoko, wanawake wanaenda kujifunza kupitia kwao na kuna cha kuokota kupitia kwake.
Dina Marious the best.
The best.
Yaani watu wanawake wengi moja ushawishi baada ya Dina kwanza kuandaa hizi tuzo, wanawake nyingi wengine sana ndio wametoka. Hata mikoani wamepata ushawishi mkubwa. Kwani role model wao ni Dina. Hata wasikataa hiyo inajulikana kwa wazi kabisa. Walikuwa hamna hata mtu mwenye kutoa tuzo wala kutoa barua wala bahasha. Unaona vizuri Dina alivyokuja na hizo tuzo za Kitchen Party Gala ndio zimekuja kuwa hivyo. Kwa hiyo wanafanya kitu kikubwa sana. Dina Marious is the best. Apewe maua yake. Na ndio maana umeona hata Mheshimiwa Waziri Dorothy Gwajima ameweza kumteua kwa mjumbe wa kamati ya mwakani kusherehekea siku ya wanawake. Unaona vizuri, sio jambo dogo, jambo kubwa kuteuliwa na Mheshimiwa Waziri. Kwa hiyo Dina Marious apewe maua yake.
Kumbuka nani role model wako?
Kwenye nini?
Yaani kwenye maisha yako tu, yani unasema huyu mtu namwangalia sana.
Da, ise. Bwana mimi role model wangu bwana. Mtu ambaye namwangalia sana, najifunza vitu vingi sana kutoka kwake. Alishakufa. Mengi.
Reginald Mengi.
Alishakufa. Unaona vizuri. Hao wengine ndio ukisema utaambiwa unataka kuwa chawa wake. Unaona vizuri eh? Unataka kuwa chawa wake.
Na ulishawahi kumwambia labda akiwa hai au unasema kwa sababu kafa?
Nikutana naye mara moja nimwambiaga, baba watu yule Mungu ampe pumziko jema. Yule mimi ndio kwa role model wangu, namwangalia alikuwa anafanya hivi, lakini pia yaani ushakufa Ruge. Unaona vizuri eh? Mimi nakumbuka kauli moja ya Ruge, sije kusema leo, acha niseme Mungu ampe pumziko pia. Nilikutana naye kabla mimi ndo nawika wika. Akaniambia unajua wewe ni hela, wewe ni fedha wewe. Una kitu wewe ukiswitch kwa sababu wanawake wanakupenda wewe. Wewe ukisema jamani akina mama njoeni kesho sehemu fulani, akina mama wanakuja. Una kitu nitafute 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 nitafute. Hivyo tena mimi nilimuona bosi, shikamoo mzima. Bado kupeleka sana, unaongea unaongea, lakini unachoongea ni kweli, ujumbe unafika. Lakini ndio hivyo, hatukutafutana tena na Mungu ameshamchukua. Kwa alikuwa role model wangu. Lakini sasa hivi namwangalia sana bosi wangu Majizo. Kwa sababu naangalia kijana mdogo kuweza kumiliki radio kubwa watu zaidi ya 200. Namwangalia bosi wangu sana kama role model wangu. Kwa sababu ukimwangalia Majizo ni mtu ambaye huwezi kumtathmini kwa ukimgugu huwezi kumpata haraka haraka. Yaani yule bosi ambaye hana miemko. Yaani bosi wangu mimi ndo hana habari, yani unaona vizuri, lakini kitu anachokifanya ni kikubwa sana.
Bosi ambaye hana chawa.
Ana chawa, ana nini? Yaani habari yani hivyo. Sio nakwambia ni kwamba unaona ili uelewane na mimi uishi kwenye mifumo fulani hivi tayari. Kwa hiyo ni bonge la mtu. Bonge la mtu.
Ulishawahi kumuuliza labda kwa nini hana chawa?
Bosi wangu mimi. Hasa na yani yeye mimi katika maisha ni Mswahili, unajua Majizo ni Mswahili. Sasa unamletea uchawa nini? Unataka chawa ni wale ambao wamekuja mjini hapa hawana hata birthday 30. Wewe uko hapa doni hii hii umehaso. Maisha unayajua. Wewe umekuja sasa hivi umekuta Kinondoni Moscow, kulikuwa kinatoka Kinondoni shamba kule. Ndio ifanye wewe mjeta mjini. Kwa hiyo ni role model wangu mimi Majizo, yani Majizo namwangalia, najifunza vitu vingi, anavyoweza uwezo wake wa kutafakari, uwezo wake wa kubuni mambo. Namwangalia yuko vizuri.
Penzi lako na Nicole limeisha.
Kwani kwa vipi? Hata mimi sielewi. Unajua Nicole ana matatizo. Nicole ni mpenzi wangu, ila ana matatizo. Mwanamke yule kama vile ana mashetani. Kwa hiyo acha kipindi mapepo anamtawala, mwacha. Yakimtoka mwenyewe anamkumbukaga bibi wake nani. Kwa hiyo mimi hata niumizagi kichwa mwenyewe, lakini najua tu anapambana na maisha yake. Love you so much baby, nakupenda, utasikia tu una hela. Kwa hiyo iko hivyo tunapambana. Lakini Nicole yani kama huwezi una roho ndogo huwezi kucheza Nicole. Anaweza akakukasirikia hapa hapa kanuna. Na hapo hapa akacheka. Yaani dakika 5 akanuna na hapo akaaga akaondoka. Kwa hiyo yuko Nicole kama mtoto yupo. Sasa usipomzoea utaweza wewe mwenyewe kutakasirika. Nicole maisha kama mtoto mdogo. Mtu mzima kama mtoto yani mambo yake yalivyo. Kwa hivyo mimi nishamzoea baby wangu.
Una mpango wa kuwa mwanasiasa?
Sina kiukweli. Sina, na sija kufikiria.
Unahisi nafasi gani kwenye siasa unafiti?
Ukisikia kujicheka mwenyewe ndio. Na fiti wapi? Si fiti kokote. Nikinama rojo nikinuka tope na fiti wapi? Si jioni huko.
Ujioni kwenye UDC, labda mkuu wa mkoa, ubunge, uwaziri?
Sijioni huko. Sio vitu vyangu. Sio vitu vyangu. Kabisa, yani sio vitu vyangu. Sijioni kabisa huko. Mimi najiona kwenye biashara, najiona kwenye kazi zingine, kujiajiri mwenyewe hivyo. Kuajiri na watu pia, kwa CEO sawa, wa kitu fulani, wa kampuni fulani, lakini sio nikawe mwanasiasa. Mambo sasa hizi ukikaa unatembea na azima napumua kwa ubongo, mimi nataka dakika 2 3 umesika huyo huyo kabisa. Sitaki. Hapana. Siasa ni damu ya mtu inamtaka mimi. Sijawahi kutamani. Hata ujumbe wa nyumba kumi sijawahi kutamani. Huo uongozi tu na nimeukataa wa maisha. Mimi kiongozi wangu, mimi siasa yangu ni familia yangu. Wale washibe, wale ndio wapiga kura wangu, naona mimi ndio mgombea wao. Maisha yaendelee.
Sawa, tunaye influencer number 1 Tanzania.
Yeah.
Na mimi ndo nakupa sasa tuzo hii. Influencer number 1 Tanzania, Daktari Kumbuka. Ukimwona hivi unaweza usimuelewe, lakini ukiishi naye ndo unaweza ukamuelewa. Kuna siku moja bwana, unakumbuka ulipigiwa simu na kuna dada alipiga mimi simu nikakuunganisha, akasema anataka ukamchapie mtu.
Yaani katika kitu ambacho Mungu namuomba sana, najuta kwa maarufu Zari ni watu wanavyoona mimi naongea wanahisi labda mimi naweza kugombana na watu. Kwanza wataangalia tu hata rekodi yangu mimi. Sinaga wasama na watu. Mimi mtu wa kuchekesha tu, mtu wa kufurahisha baraza tu. Unaona vizuri. Sasa yule dada alinipigia akaniambia, nataka nichambie mtu kwa gharama yoyote. Nikamwambia dada, kweli umenichukuliaje? Hey! Na hiyo inakuja watu wengi. Sasa hivi ndio nawajibu. Zamani nilikuwa nalia sana hela zao, afu sifanyi kazi hiyo. Au nakurekodi nakwambia ongea mwenyewe. Mtu mwingine anaona Kumbuka anaongea hivi, anajua kama Kumbuka anagombana na watu, anaenda kuchamba watu. Hapana. Sio maisha yangu kabisa. Mimi ndio mtu Zari ambaye unaweza kunikasirisha nikakaa kimya na kuangalia. Nimekwambia hivi, kama mimi haunipi hela, mdomo wangu unaniuma chini kuongea. Na kwa kama nimebeba tofali mdomo wa chini, siwezi. Lakini ukinipa hela, Natatalika kama vile kikaango cha mganga kigeni. Kwa hivyo.
Kumbuka kashamaliza. Mimi naitwa Zaliam Adam Tabuyanjaa, nyuma ya kamera yupo Zakaria, na hii ndio Global TV.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics design pamoja na CCTV camera. Pia muhula mpya wa somo kwa kozi za IT, business, hotel management na front office. Kumbuka, sifa yetu kubwa ni ufundishaji kwa njia ya vitendo. Kwa maelezo zaidi piga 0754864361 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.